Mahesabu kwa upande wa Simba yameshakamilika na wameshafuzu hatua robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa kukusanya jumla ya pointi 10 katika kundi lao, huku wakiwa wamesalia na mchezo mmoja ambao wataumaliza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hii alama 10 imekuja mara baada ya kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Bravo, na hii ni mara baada ya Simba kutanguliwa, lakini watu wengi wamekuwa wakimlaumu Che Malone ambaye amesababisha goli ambalo Simba leo hii wamefungwa. Mojawapo ni Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini. Yeye ameandika hivi: mpira ni mchezo wa makosa ndiyo, lakini makosa ya kujirudia rudia na kusababisha bao ni hatari sana, yakiwa yanafanywa na mlinzi, tena mlinzi wakati Che Malone. Hili ni kosa lake la tano kubwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, na kosa la pili ambalo limezaa bao 1-1. Mchezo wa Six Fox alichoma kama leo, anapaswa kuangalia sana kocha asimchoke, aangalie chaguo lingine. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, akimlaumu Che Malone ambaye leo hii amesababisha goli ambalo Simba amefungwa katika uwanja wa huko wa Bravo huko Angola, ambapo Simba alitanguliwa goli moja lakini akaja akasawazisha na Simba akafikisha pointi 10 huku akisaliwa na mchezo mmoja, lakini ameshapita hatua hii na kwa hivi sasa anachoangalia ni robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Atamaliza kwa alama ngapi na itakuwaje? Yeye anasubiri majibu yake kwenye poti, lakini ni rasmi timu za kwanza kwanza kufuzu katika hatua ya robo fainali, Simba naye imo.